Nani kama mama? Nani kama mama? Mama Maufi oye! Mwenyekiti wetu Jembe Mama Maufi oye! Mheshimiwa wetu DC oye! Mwenyekiti wetu Machinga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Mapinduzi, jembe letu, mpendwa wetu, mama yetu Silafi Maufi, jembe kweli kweli, Mheshimiwa DC na Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa, Mheshimiwa kubwa kabisa, kawakumbuka wa machinga. Nani kama mama? Hizi fedha zimekuja mwaka jana, kwenye bajeti ya mwaka jana tulitenga shilingi bilioni 18 na ushee karibuni na nukta 9. Na mwaka huu tumetenga tena fedha shilingi bilioni 15. Kwa utaona ni nia njema ya mama kumsaidia mama machinga au kijana machinga au mzee machinga ili aweze kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo iko kazi kubwa sana mama amefanya, na sisi tuna kila sababu ya kumuunga mkono kwa kwamba gurudumu hili la maendeleo linasonga mbele. Ninajua hatuwezi kuyamaliza yote wakati mmoja, lakini Sumbawanga ilivyokuwa wakati ule na wakati huu tumepiga hatua kubwa sana, ambapo mimi kama mbunge kwa niaba ya wananchi naomba niseme Mheshimiwa Rais 2025 tutampa kura zote za ndio. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, naomba nimalizie tu kwenye ukaguzi wa leo na ziara ya leo. Tumeenda kuangalia ofisi yetu ya machinga pale. Tumekuta jengo lile limejengwa mpaka sasa wametumia shilingi milioni 10. Wana changamoto ya shilingi milioni 15 ambazo halmashauri imetenga kuweza kumalizia zile ofisi za machinga ambao ni bodaboda, bajaji na ofisi ya machinga wenyewe kwa ujumla. Nikachangia leo hii kama wenzangu walivyochangia mfuko wa simenti, na mimi nikachangia shilingi milioni 5 ili ofisi ile iweze kukamilika. Ofisi ile naamini ikikamilika kama alivyosema mheshimiwa mzee wangu Mheshimiwa Kizeba, sisi tulioko hapa tumepita njia ile ile ambayo leo hii nyie mtapita ili muweze kupiga hatua kutufikia sisi tulipo. Ukimwona mtu amefanikiwa kujua, ujue alikotoka. Kwa kweli tulianzia huko huko, wengine tulikuwa matingo wa magari, tukaja tukawa matani boy, tukaja kuwa madereva, tukaingia kwenye biashara, kwa tukapiga hatua moja mpaka hatua nyingine na hatimaye tukafika hapa, na leo hii mimi ni mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, Mheshimiwa wangu DC, tulipotoka pale tukaenda soko la Mandela. Nako tukakuta changamoto. Mheshimiwa, tukiwa pale wana ofisi wanajenga ofisi ile kwa ajili ya wamachinga, lakini na ofisi za soko. Nikaahidi kumalizia jengo lile kwa kupiga bati, kupiga kenchi pamoja na bati, na lingine mengine ya kumalizia finishing. Mheshimiwa DC ameshatoa maelekezo, halmashauri itamalizia ofisi zile ndani ya muda mfupi ziweze kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye soko la Mandela nimekuwa nikipambana kuhakikisha kwamba soko lile linafanya kazi. Isitoshe, juzi juzi tu nilikabidhi mifuko 100 ya simenti, nikawakabidhi viongozi wa soko na hatimaye wakalifanyia kazi kutengeneza miundombinu mbalimbali, na leo hii soko kweli ukifika pale lile soko limekuwa la kisasa kabisa. Naomba kwa kumalizia nikushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Rukwa. Mama anafanya kazi, mama anakijenga chama, na hatimaye kukijenga chama kwako ndio ambapo kinatupa taswira kwamba uchaguzi wa 2025 na huu 2024 wa serikali za mitaa tutashinda CCM kwa kishindo. Mama, hongera sana. Naomba chukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa, lakini kwa kazi ya kutusimamia sisi wabunge kila akija bungeni kuhakikisha kwamba sisi wote wabunge wa mkoa wa Rukwa Tunakaa kama timu kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Rukwa unapiga hatua kubwa na kwa kasi zaidi. Mwisho kabisa, sio kwa lazima nimshukuru DC wetu Nyakia. Mheshimiwa DC, unafanya kazi sana sana. Kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenyekiti wangu wa kitaifa Machinga, kazi hii ni ngumu sana, ina sifa lakini ina lawama vile vile. Huwezi kuwaridhisha wote wala huwezi kuwafurahisha wote. Cha msingi, tenda kazi yako kama vile ambavyo viongozi walikuamini na kukuchagua.